إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. عباد الله، tukumbushana wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wazazi juu ya watoto wao. Allah subhanahu wa ta'ala awaambia waumini na kuwaelekeza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na za jamaa zenu katika wake zenu na watoto wenu kutokamana na moto. Waquduha an-nasu wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Katika moto huo Allah subhanahu wa ta'ala amewakilisha malaika walio na nguvu tena wakali, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika amri aliyowapa na hufanya kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi katika kitabu chake atukumbusha sana juu ya neema ya kuturuzuku sisi watoto. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. الله سبحانه وتعالى atukumbusha hii neema kubwa katika suratu An-Nahl, ambayo wanawavyuoni wengine huita suratu An-Ni'am, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura amewakumbusha wanadamu neema nyingi sana alizowapa. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuumbieni kutokamana na jinsia yenu wake zenu, ikawa mwapata utulivu kwa wake zenu na pumbao. Waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kutokamana na wake zenu watoto na wajukuu. Hii ni neema katika neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa waja wake. Warazaqakum min at-tayyibat, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaruzukuni nyinyi vitu vizuri vingi sana. Ukiangalia chakula cha mwanadamu hali isipokuwa kile ambacho ni kizuri Allah subhanahu wa ta'ala alichomruzuku. Hii ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwisho wa kwisha sio wote wanaoshukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala.
Afabilbatili yu'minun, je, wanaiamini batil na upotofu? Wa bi ni'mati llahi hum yakfurun, na neema za Allah subhanahu wa ta'ala wao ni wenye kuzikanusha. Ibadallah, tulizungumzia katika Ijumaa zilizopita haki za watoto, tukazungumzia haki za watoto kabla ya kumuoa hata yule mamake mtoto, bimaana kabla ya kuzaliwa mtoto, na kuna haki za watoto baada ya wao kuzaliwa. Katika haki ambayo atakikana baba na mama wampe mtoto wao ni haki ya kumuombea dua sana mtoto wao. Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu waja wake wema katika dua ambayo waliokuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Katika dua yao wale watu wema ibadur rahman aliyowasifu Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yaqulun, na wale wanaosema rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, ewe Mola wetu mlezi, tupa sisi katika wake zetu na watoto wetu kile ambacho kitakachopumbaza macho yetu, kitakachofurahisha macho yetu, kwa kuwa wamesimama katika mstari wa kisawasawa na haki, mpaka yule mzazi akiwatizama apata burudisho katika moyo wake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwasifu waja hawa kuwa ni wenye kuwaombea watoto wao na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaruzuku watoto wa kheri, ni kuwa atuelekeza sisi tuliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tuliojisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atuelekeza katika kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili awaongoze watoto wetu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala pia akimzungumzia mja wake mwema katika waja wake wanaomuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Wa aslih li fi dhurriyyati, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatengeneze kizazi chake, wao watoto wake ni watoto wa kheri. Inni tubtu ilaika, hakika mimi nimetubia kwako wewe Allah. Akatangaza tauba yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa inni minal muslimin, na mimi ni katika wale waliojisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yatakikana kwa mzazi adumu katika kumuombea mtoto wake dua, wala usikate tamaa mzazi. Pengine waona ishara kuwa mtoto wako si mwema, muombee. Ni wangapi katika watu ambao mwanzo wa maisha yao waliishi katika hali hiyo, lakini kwa dua ya mzazi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hairudishi, ikawa ni sababu ya kumuongoza kijana kama yule, ikawa ni sababu Allah subhanahu wa ta'ala kumwelekeza mtoto kama yule katika kheri, hasa katika asri hii tunaoishi. Ibadallah, kuna vishawishi vingi na sababu nyingi zinazowapelekea wengi katika vijana kupotea. Mzazi atakikana sana amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe thabati mtoto wake katika usawa na amuongoze. Ibadallah, katika haki za mtoto anapozaliwa ni kumpa majina mazuri. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل ذلك بأبناء الصحابة. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine masahaba wakipata watoto wamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awe yeye ndiye atakayetoa jina, Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwapa majina mazuri, ili kesho yule mtoto anapoulizwa jina lake mbele za watu asione haya kutaja jina lake. Kwa mzazi ana jukumu, mtoto wake anapozaliwa amchagulie jina zuri ambalo kesho yule mtoto atakuwa ni mwenye kufurahia mbele za watu anapoulizwa jina lake kulitaja. Leo kuna wengi katika wazazi majina ya watoto wao huyatoa katika musalsalat, ma'al asaf shadid. Pengine laweza kuwa lile jina hata si la Kiislamu kamwe, lakini kwa sababu kuna fulani pale anayemuona katika TV amempenda, akamuita mtoto wake kwa jina lake. Na ndiyo maana leo utakuta watoto wana majina ya ajabu ajabu, mpaka yule mtoto wakati mwingine aona haya kutaja jina lake. Anapoulizwa utaja jina la babake. Kwa nini? Kwa sababu mzazi hakumpa haki yake ya kumchagulia lile jina ambalo ni zuri. Pamoja na hayo twasema ikiwa mzazi amemchagulia jina mtoto ambalo si zuri, ana fursa ya kumbadilisha jina lake akampa jina zuri, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwabadilisha baadhi ya masahaba majina yao ambayo yalikuwa si mazuri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Katika haki za watoto ni mzazi kuwa mpole sana kwa watoto wake. Arifqu bil aulad warahmatu bil aulad, mzazi kuwa mpole na watoto wake, mzazi kuwa na huruma na watoto wake. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ما رأيت أحدا كان أرحم بالعيال من رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه الإمام مسلم. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kama alivyomsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kule kutumilizwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ni rehma kwa walimwengu wote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma mkubwa sana na watu, na zaidi zaidi alikuwa na huruma sana na watoto. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni mtu anayemtambua vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema ma raaitu ahadan, sijawahi kuona mtu yoyote, kana arhama bil iyal, ambaye alikuwa na huruma sana sana na watoto, min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sijaona mtu aliyekuwa na huruma na watoto kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, tuishi katika asri ya watu wa ajabu. Ikiwa mtoto wako hatopata mahaba kutoka kwako wewe mzazi, ikiwa hatopata huruma kwako wewe mzazi, basi jua mtoto wako atatoka nje akatafute huruma, na huenda kule nje akawapata watu waovu ambao watajionyesha mbele yake kuwa wana huruma na yeye, ikawa ni sababu ya kumpoteza yule mtoto. Kwa chunga mzazi kutumia ukali kila wakati mahali ambapo sipake, ikawa ni sababu ya kumpoteza yule mtoto. An Aisha radhiyallahu anha, Aisha radhiyallahu anha akionyesha umuhimu wa kuwa na huruma kwa watoto, asema qadima nasun min al-a'rab ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuja watu katika mabedui kwa.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu tuqabbiluna sibyanakum, wale mabedui wakauliza, je, nyinyi mnawabusu watoto wenu wadogo? Kwa sababu katika rehma na huruma ya mzazi ni awe atambusu mtoto wake mdogo. Masahaba wakawajibu hawa mabedui, qalu na'am, ndio sisi tuwabusu watoto wetu wadogo. Faqalu, wale mabedui wakasema mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walikuwa na ususuavu sana, walikuwa na ugumu wa moyo, wakasema lakinna wallahi ma nuqabbiluhum. Bali mmoja katika wao akasema, li ashra min albanin, mimi nina watoto wa kiume 10, ma qabbaltu minhum ahada. Namna walivyokuwa na roho ngumu, wasema wallahi sijawahi hata siku moja kumbusu yoyote katika hao watoto. A'udhu billah. Qaswa, moyo ulikuwa mgumu kiasi cha kuwa asema kuwa sijawahi kumbusu yoyote katika hao watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasikia wakisema maneno haya akawaambia, aw amliku an naza'a Allahu ar-rahmata min qulubikum, namiliki nini juu yenu mimi? Siwezi kuingiza huruma katika nyoyo zenu ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameutoa huruma katika nyoyo zenu. Walhadithu rawahu al-Imam Muslim. Na hii hadithi kuna faida nyingi sana ndani yake. Miongoni mwa faida za kuwabusu watoto wadogo kwa yule mzazi ni kuwaonyesha huruma yake kwa yule mtoto na kujenga mahaba baina yake na mtoto wake. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala huamiliana na waja wake namna wanavyoamiliana wao na wengine. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inma yarhamu Allahu min ibadihi ar-ruhama. Allah subhanahu wa ta'ala huwarehemu katika waja wake wale walio na huruma. Kwa hiyo katika kuwabusu watoto ni sababu ya kufunikwa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Bali yatosheleza kitendo hiki kuwa ni kumuiga khairu khalqillahi sallallahu alaihi wasallam, wamuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ili jambo alikuwa akilifanya. Ashahidi, wazazi tuonyeshe huruma kwa watoto wetu, na hili jambo kwa sababu limekosekana kwa wengi katika watu. Utapata wale watoto ni wenye kuthamini watu wa nje kuliko wazazi wao, kwa sababu ule huruma usioupata ndani ya nyumba watakwenda kuutafuta nje ya nyumba, na haswa haswa watoto wa kike wakadanganywa na watu wa nje, ikawa ni sababu ya kumpoteza mtoto wako kwa sababu ya ususuwavu uliokuwa nao. Mzazi wa aina gani wewe? Ikiwa ukiingia nyumbani hakuna anayekuwa na raha ndani ya nyumba, kila mmoja akukimbia kwa tabia yako mbovu. Lazima turekebishane, lazima tujirekebishe tunapoingia ndani ya majumba yetu. Wale watoto wafurahi kwa sababu wameingia mzazi mwenye huruma anayecheza na watoto wake. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni komanda wa jeshi alayhi salatu wassalam, mwalimu kwa masahaba wake, kila kazi kubwa akiifanya yeye katika serikali ya Kiislamu, pamoja na hayo alikuwa akicheza na wajukuu wake, akionyesha huruma kwa wajukuu wake alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo tuchukue mfano mzuri kwake na tuwe na huruma kwa watoto wetu. Ibadallah, haki za watoto ni nyingi, lakini leo tumegusia haki tatu peke yake. Tumetaja haki ya kwanza, kukithirisha kuwaombea dua watoto. Tukataja haki nyingine, kumpa majina mazuri yule mtoto, na tukamalizia na haki ya kuwa na huruma na yule mtoto na kuwa mpole na yeye.
Allah akitupa uhai na uzima, tutaendelea kutaja haki nyingine ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemwajibishia huyu mzazi kumfanyia mtoto wake. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهد أولادنا وأولاد المسلمين. اللهم اهد أولادنا وأولاد المسلمين. اللهم اهد أولادنا وأولاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.